Your name because of your presence in our midst even this morning. Thank you, Lord, because of this that you have brought us, O Lord Jehovah. Surely it has taken your hand, and we bless you because you are here. Father, we exalt you as we give you all adoration, our praises, O my Father. I know all it's unto you, Lord Jehovah God. You deserve all our worship because you are our Lord. You deserve all our praises because you are our Lord. But this morning, Lord Jehovah God, we invite your presence to be with us, Lord. Come, God, in your own way, Lord. Speak to us, oh my Father. We desire this morning that you make us a vessel worthy to be used for the glory of your name. Through your word, Lord Jehovah, come, God, and break, Lord Jehovah, whatever that's pleasant unto you, Lord Jehovah, that you may lead us unto your purposes, unto your love, unto your greatness, Lord. When this morning, we surrender ourselves fully unto your will. Whatever that you desire, Lord Jehovah, to do unto us, do it, for your servants are ready to obey you, Lord. Give us an obedient heart that we may be able to hear everything that Jesus you have ordained for us for this morning. We bless you because you are mighty and you are loving God. For in Jesus' name we pray and believe. Amen. Let's have a seat. Shortly before we invite the word of the Lord this morning, I want to invite our pastor. You may come.
Praise God. How are you this morning? Amen. Yeah, there is a group of people that raised their hands on Sunday, but they didn't have their Bibles. There are three who have already given, but the remaining not. I don't remember you very well. I remember Elijah. So kindly, if you're here, raise your hand so that at least anybody who is here, if I've not given you a Bible and you raised your hand on Sunday, okay, there's one. Elijah, who else? Henry, you had your hand up? Okay, so we'll have three. So there are three who have already given, so thank you. You can have them.
Asante, njooni mchukue kwa haraka ili mhubiri anapohubiri we may be reading the same script. Usiwe lost in the darkness na asante. Biblia ni ya kusoma, inaomba ya kwamba isomwe, na assignment ndogo tu nitakayowapatia kila siku, soma kitabu cha Mathayo mlango ni wa 5, 6, 7, kwa sababu hiyo ndio summary of the whole Bible. Book of Matthew chapter 5, 6 and 7. Daily soma hiyo, kwa sababu that's the summary ya Biblia yote. So otherwise, karibuni katika uweponi wa Mungu. I know God is ready and more than ready to bless us and even to reveal himself fully even this morning in our midst. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kwa neno? Tuko tayari kwa neno? Basi weka mikono yako pamoja wakati ambapo tunamkaribisha mnenaji wetu asubuhi ya leo ambayo ni ndugu yetu Mark ili akuje atubariki na neno. Weka makofi yako pamoja.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen.
Tafadhali funga simu, fungua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Ann, kwa sababu ya Mungu kumuongoza yeye na kutoa zawadi ambayo ni ya kudumu kwa sababu ya kutoa Biblia. Asante sana mchungaji, thank you so much for gifting of the Bible. If you are here and praise the Lord. If you are here and you have your Bible, just lift up your Bible. If you are here, praise the Lord. Say, this is my Bible. It's the Word of God. And I love it. I believe what God says through His Word. Amen. Na kama una Biblia, nafikiri mchungaji alisema hapa, inua mkono. Huna Biblia hapa? Hauna Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu vizuri, msiaibike. Unaona sasa? Na kama haukuinua mkono, kaa hivyo tu, inua tu mkono yako. Unaona vile don't lift, wale wameinua tu, wale wengine we have closed the door. Bwana Yesu asifiwe. Unaona uaminifu wa Mungu? Unaambia inua mkono, sasa wakati Mungu anapita unabarikiwa au unakataa, sasa hiyo unafungua baadaye. Na hapo ndo tunatakiwa tujifunze kuwa mwaminifu na kwa Mungu. You see, wamepata tu Biblia, inua mkono, huwa uinui. Wale wameinua wamebarikiwa. Kama uko hapa na hauna Biblia, lift up your hand now. Tumepata wote, sivyo? You see now. Mchungaji hata ungepeana, ungeacha tu kwanza watubu ndio baadaye upeane. And you know that's a very expensive and it's also a devotional Bible. Ni mwalimu unajifunza kwa hiyo Biblia. Asante mchungaji kwa kupeana na kuwa na hiyo mzigo kupeana Biblia outside your service. My name is Mark Ewesit Ewoi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia kusimama hapa. Mara nyingi ninapenda kutambua wale ambao tunahudumu na wao kama family. Nitaomba tu Margaret na Abigail kujeni. Just come stand. Unaweza inueni hapa ama mnaweza simama, simama tu, simameni tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi kwa sababu nimepata watu ni wageni. Wale ambao labda wanajua ni wachache, naona watu ni wageni. Ndio maana nimeamua kusimamisha hawa watu kwa sababu hawa watu ndio wako nyuma yangu, tunahudumu pamoja, na mara nyingi ninapenda kuwatambua kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya kwa sababu ya Mungu. Hao watu ni wawili pamoja na mimi ni watatu, lakini tunakuanga watu ngapi kwa boma? Watu ngapi? Watu sita. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Watajitambua tu. Tuna wale ambao tuko hapa, kuna kijana anaitwa Gift Ewoi. Si pengine many youth wanamjua, hayuko pamoja na sisi leo hii. Alienda Nairobi na alienda kwa huduma. Kama mnaonanga space inaitwa Akili Space, eh? Akili Space. Ukitype Akili Space, yeye ni mmoja wa wale watu ambao wanahudumu na wakaanzisha hiyo huduma. So kulikuwa na mkutano yao Nairobi, ni huduma ya vijana kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwahubiria na kuwajaribu kupatia counseling mental. Watu wanasumbuka, lakini wale ambao wamepata Yesu wanahubiria wenzao, sio tu wale ambao wako kanisa, but wale wako pia nje. Kwa hivyo hako Nairobi na anawasalimu. Bwana Yesu asifiwe.
St. Joseph's. Lakini wenye wako hapa ilikuwa ni vyema niweze kuwatambulisha, na kwa sababu wako hapa watajizungumzia kwa ufupi tu, kwa sababu nina masaa dakika kadhaa, alafu waweze kukaa.
Praise God. Praise God once again. My name is Abigail Ikaru Ewesit. I'm born again this morning and I'm proud of it. I'm still a student pursuing law at African Nazarene University. Mungu awabariki.
Praise God. Praise God once again. I am born again. Jesus Christ is my Savior. My name is Margaret Ewesit. I am a teacher, a mother to the family.
Pigia makofi. Abigail anafanya sheria, mambo ya law. Niliambiwa kwamba ni mzuri kwa sababu yuko kitabu, zile vitabu vya sheria ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa hata wanapojifunza na baadaye kujifunza kuwa wakili, kuwa majudges, watumie neno la Mungu kuamua na kufanya sheria katika hali ya haki na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, we thank God for you Abigail. Akiwa huko pia na hudumu, na akiwa pia ninaomba vijana waweze kuwa pamoja na yeye aweze kufanya kazi ya Mungu. Let's go to the word of God. Kitabu cha Mark chapter 16 verse 15 to 18. Mark chapter 16 verse 15 to 18. Unashika hapo tu. Hatutaanza kusoma hapo. Lakini wacha tufanye introduction kwa sababu jambo ambalo ninataka tuweze kushiriki asubuhi ya leo ni mambo ya service ambayo nimeipa kichwa kuwa Great Commission, kwenda kuhubiri Injili. Great Commission ama inaitwa tume kubwa ambayo Yesu alipeana wanafunzi wake. Kwa hivyo kabla hatujafika hapo, Philemon hautabimu hiyo, lakini shikilia tu mahali penye umeshika. Let's go to Acts chapter 1 verses 4 to 5. Introduction tu ya kichwa hiyo Great Commission. By the way, hii ni English service ama ni mchanganyiko? So that I praise the Lord. English service, eh? So I switch to English. Ni sawa sawa? Let's get to the Act chapter 1 verses 4 to 5. So we are sharing today about the Great Commission. The Great Commission is the command that Jesus gave his disciples. And for our context, is Jesus' followers. So in some, I mean, I think in the entire of last month, we've been talking about the Holy Spirit. And when we continue talking and being spoken to by the Holy Spirit and even being preached to about Holy Spirit, then the question that came into my mind is, so what? So what after being filled by the Holy Spirit? Because tumeombewa hapa. So what is it that we are supposed to do now that we have received the Holy Spirit? I'm happy the manner in which Bishop, the clergy, pastors of this church have taken the route of guiding us through all the months. So in the other month, last month, and even some bit of this month, we have had the preaching about the Holy Spirit. And I believe we've received the Holy Spirit. I believe for those who are not, those who were probably ran dry, have been, refilled Is a lot of refilling of the Holy Spirit. And so the question is, so what after we have received the Holy Spirit, after we have been filled by the Holy Spirit, so what are we supposed to do as the Church of Christ? We've had powerful preachings here about the Holy Spirit. We have heard about the gifts of the Holy Spirit, the gift of the vocal, tongues, the gifts of power, hallelujah, the gift of wisdom. We have received all about this. So what about all these giftings that the Holy Spirit has given us? What are we going to do about them? And so that's why we are here this morning talking about the Great Commission. The Great Commission is the commands that Jesus gave his disciples. And when Jesus gave his disciples this command, if in the first place, before he told them to go, Jesus told his disciples to wait at Jerusalem, isn't it? So that they are filled by the Holy Spirit. Praise the Lord. That's where we are. Actually, that's where we were last Sunday, so to speak, as a bit of the other man. That's where we were. We were waiting at Jerusalem to be filled by the Holy Spirit because, we were prayed for. The servants of God prayed for you, and I believe you are filled by the Holy Spirit. And so you are ready to go. And so that's why the Great Commission. Hallelujah. So we must be able to get out in command. We have to get out in response to the command of Jesus Christ. You see, in Acts chapter 1, verses 4 to 5, the Bible says, that's what Jesus told his disciples, that do not leave Jerusalem until you do what? You receive the Holy Spirit. Somebody is there. In Acts chapter 1, verses 4 to 8. Don't leave Jerusalem until you receive the Holy Spirit. And after the Holy Spirit has come upon you, you will be my witnesses in Jerusalem, Judah, Samaria, and the end of the earth. That is in verses 8. That's the command. First command that Jesus gave his disciples, that don't leave Jerusalem until you receive the Holy Spirit. And when the Holy Spirit comes upon you, now you will be my witnesses, beginning from Jerusalem, Judah, and the rest of the world. And so we have received the Holy Spirit. And so can we get started? But where are we getting started? Where are we beginning from? We are beginning from Jerusalem, isn't it? Jerusalem, the map. Hallelujah. And now the question is, why Jerusalem? Mbona tusianze mahali popote? Tumejazwa na Roho Mtakatifu. By the way, watu wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu hapa? How many people have been filled by the Holy Spirit? Tumehubiriwa, I'm sure tumeombewa. Kama unajua umejazwa Roho Mtakatifu, inua mkono. Amen. Tumpige Yesu makofi. I'm happy. I am happy that we are filled. Most of us are filled by the Holy Spirit. And for those who have not been filled by the Holy Spirit, we still pray for you. Because it is from the Holy Spirit that you can be able to get motivation to get out, beginning from Jerusalem, Judah, and going out to preach the gospel of Jesus Christ. Now, in the map, okay, kuna map nilikuwa nimetuma ya Jerusalem when the disciples started moving. I had just done some mapping, so nilikuwa nimeweka, but I can explain. Kwa hiyo jaribu tu kuelewa kwa akili yako, kwa sababu hujawahi kuwa Jerusalem na ukafika Judea na ukaenda Samaria, lakini una imani kwamba Jerusalem yuko. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una imani, amini nimekuwa Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. At least believe that one of you was in Jerusalem, and so it is existing.
Why Jerusalem? Luke chapter 24, verses 47. Somebody get this. Just beam that. Luke chapter 24, verse 47. 48. Just beam that. Beam them up if it's not coming. Go to the whole world and preach the gospel, but beginning with Jerusalem. Why Jerusalem? In that Bible, chapter 24, verses 47. Somebody has gotten it? Can somebody read? Luke chapter 24, verses 47 to 49.
Luke 24:47. It says, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem.
Amen. It's written. It's a command. By the way, this was in the Old Testament. But now Jesus is telling his disciples that repentance and forgiveness shall be preached to all nations, beginning from Jerusalem.
Jerusalem.
Jerusalem is where Jesus was brought and dedicated, isn't it? To be prayed for. After how many years? After, is it normally months? He was brought there as a baby. It is in Jerusalem that Jesus started also preaching to the poor, to women and men in synagogues and temples. It is again in Jerusalem that Jesus was, Miguel, what do you call kushtakiwa? Inaitwa nini? Kushtakiwa, you know? Eh? Was accused. And then he was crucified. Si aliletwa hapo mbele ya Pilate. Why was the office ya Pilate ilikuwa wapi? Around Jerusalem, isn't it? It was in Jerusalem that Jesus was crucified. It was again in Jerusalem, Bwana Yesu asifiwe, that people saw Jesus resurrecting. So he said, beginning from Jerusalem for repentance and forgiveness of sin. It is Jerusalem that Jesus, and so to speak, it's in Jerusalem that God manifested his forgiveness to mankind through Christ Jesus. Because we were cut off from God because of sin. And so through Christ Jesus, we were repented back to God. Hallelujah. So it is in this Jerusalem that Jesus told his disciples, start preaching and sharing the gospel from Jerusalem, because that's the place of repentance and forgiveness of all nations. Hallelujah. Let's look here. You know, the disciples would have started anywhere. But it was this Jerusalem that people have to be told that the Jesus you are accusing, that the Jesus you are crucifying, and now the Jesus you have seen resurrecting and ascending to heaven is the Son of God. And that you have to repent your sins and therefore to be forgiven. Repenting is acknowledging. Repenting is to accept I have done wrong, and then you are forgiven because you have repented and you have acknowledged that you have sinned. And the Bible says, hallelujah. And the Bible says, and you are my witnesses. Hapo tu. Jesus said, you begin with Jerusalem because you are my witnesses of what I have done and what God has done, even to confirm his word through me. So begin with Jerusalem, telling the people of Jerusalem. You know, the people who are in Jerusalem are Jewish. Si ndio? A good number of them.
But they are also part of Jerusalem. They are also Palestinians. But Jesus was telling his disciples, start with Jerusalem, telling the occupants, the people who live in Jerusalem, that God has confirmed his word that I am the Son of God. I am the Savior. And you can be forgiven if you repent your sins. Let's take in our context. Jerusalem is here, where you are. And so when the Holy Spirit has filled us, because we've been taught about the Holy Spirit and we are filled by the Holy Spirit, begin from Jerusalem. Jerusalem in the context here is the place where the disciples and Jesus lived and preached the gospel. And so in our context, as the followers of Christ, your Jerusalem is, let me just say, your home. Bwana Yesu asifiwe. Your home. And in your home, hallelujah, it must begin with you. You have to search your heart. Bwana asifiwe. Before you start preaching even your own family members, your Jerusalem, yourself, your heart. Because the Holy Spirit speaks to you. And so when the Holy Spirit comes to you and God has demonstrated his power in you, you must begin in your Jerusalem by repenting and seeking forgiveness. Hallelujah. Yeah. Praise and worship. Because nakuangalia, begin with your Jerusalem. Start repenting and seeking for forgiveness even before you come to minister. Hallelujah. Because you are ministering now to Judea. So you have begun from Jerusalem, and then you are speaking to other people. Start with your Jerusalem. I sometimes huwa na challenge Mama Abigail, Margaret, kwamba even as we rush to church, actually all of them, even as we rush to church, can we begin from home? And there's been a challenge in my family, because kuna wale watu wanatoka sijui Katindo, wengine wanatoka Lokichogio. Ikifika Jumapili wanasema kwamba sisi tumechoka, nyinyi muende kanisa tu, wacha sisi tufanye nini? Tutulie hapa nyumbani. But it is our principle is, kama umefika hapa, we are going to church. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia uanze kutafuta Mungu, because sisi tunatafuta Mungu. So I normally challenge them, can we begin teaching these people here, because this is your Jerusalem, before we start also coming to share the word of God here. Bwana Yesu asifiwe. Can we begin from home, even as the Holy Spirit fills us, as we have been spoken to about the Holy Spirit, as you have confirmed the power of God in you, can we begin with your Jerusalem? Because that's what Jesus told his disciples. Not to go. I wish this map was here. You can see Jerusalem. Eh?
The map is there.
Where? Oh, okay. I'm looking for what? Hey. Praise the Lord. You should have told me. Now, if you see Jerusalem, Jerusalem is there, isn't it? But you get, how can I? Okay. It's okay. Uh-huh. Give me this pen. Now, if you see, for those who've not been to Jerusalem, Jesus was born around here. Okay, he was born, the Herod and so forth. But this is where the parents of Joseph and Mary lived, Nazareth. But you remember when Jesus now became of age, he walked all the way from Nazareth and he came to Jerusalem, even to be for the first, when he was dedicated. So this Jerusalem is where Jesus said, begin, told his disciples, begin from Jerusalem. From Jerusalem, before you go to Judah. Judah is somewhere here. You will see in the other map. But Judah is here. Judah is around here, around this place. And this is a very dusty road. Very dusty and it's not friendly. So this is a town, Jerusalem. And so Jesus told his disciples, Healing the sick, by letting the captives free, people are still doubting me as the Son of God. So begin to them because you are my witnesses. Before you get out here and before you go to Samaria. Hallelujah. Here, this is your Jerusalem. God has demonstrated his power through you in this church. Your Jerusalem. God has demonstrated his power in you, in your home. That's your Jerusalem. And so you must be able to start from home. You must be able to start from here, teaching about the faithfulness of God in your life, teaching about the healing power of God in your life, so that when you get out to another town, which is the next town after this, Lodwar, or after this church? So that when you go to, say, because this is Soweto, so the next village is which one? So that Kawalase, isn't it? So that when, I'm just giving you an example, so that when you get out to Kawalase, you have already told people here that God healed me. I have a testimony. So that you can be able to tell these people that God gave me a job wakati sikuwa na kazi. So that you can be able to tell people here that God demonstrated healing power to my children. So that you can be able to testify and say, I was once a captive of drugs. I was once a captive of the devil. And now I am free. Hallelujah. And it's very true, and we can know you. People know me when I grew up and up to now. But they can be able to see what God has done through me. And the only people who can confirm that are my family members. And so that's why Jesus was telling his disciples, you've been my witnesses. So start with Jerusalem, telling these people what God has done through me. Starting from Jerusalem. But that Jerusalem requires that you must encounter God's power first. Hallelujah. Before you get out. I'm glad and I'm happy in the series that Bishop and the pastors, associate pastors, have really brought in this church, that we've been taken through, that let's first be filled by the Holy Spirit. And because the Holy Spirit is in us, He has already given us power, so that when we get out there, we can demonstrate that God is faithful and God is able to heal and God is able to lift and God is able to save. Because we have witnessed, we have witnesses, we have the Holy Spirit witness in us. Why Jerusalem? Now, let's now go to our text now, the Great Commission. The Great Commission now. Now, in Mark chapter 16, verses 15. Somebody's there. You are casting. Are you casting here or Uko? Okay. So it will be a challenge now to the preacher. Now, okay, somebody's reading. What is it? What does it say? Luke chapter 16, verses 15, 18 up. Somebody's reading? Somebody's reading. Who is reading? Loudly. I'm trying to save time so that I don't read and then we also have the Bible says, He said to them, go into the world and preach the gospel to all creation. Whoever believes in his baptism will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on people who are ill, and they will get well. Hallelujah. This is the Great Commission. After we've been filled by the Holy Spirit, and now we are getting out, we are stepping out to the neighborhood. We are now moving out from Jerusalem to Judah and other parts of the Holy Spirit. It's the next slide. We are moving from Jerusalem now Jesus is telling his disciples, now go out to the world and preach the gospel. I don't have the advantage of seeing what is in the screen. I wish we were able to give the other side. But this is it. Tumejazwa na Roho Mtakatifu. Yesu alisema kwamba msiondoke Jerusalem mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu. Nao tumejazwa na Roho Mtakatifu. Yesu anaambia wanafunzi wake, tokeni sasa. Ambia mwenzako toka, toka. Get out. You know, we were in Lokichar yesterday. I'm even tired, but I thank God for the Holy Spirit. You know, Bishop was very tired even than all of us because he is from northern Kenya. I mean, is it, which is the northern? This is northern Kenya, sorry. It's the farthest northern of Kenya. Preaching the gospel. And so Jesus has told his disciples, toka. So umejazwa na Roho Mtakatifu, Brother Peter, get out and preach the gospel to all nations. That whoever believes shall be baptized and be saved. And whoever does not believe shall be condemned. Hallelujah. And the Bible says, for God so loved the world that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Do you know that you have eternal life? Because you have just believed in Christ Jesus. But whoever does not believe in him shall be condemned. Shall be condemned kwa Kiswahili ni nini? Kuhukumiwa. Kwa hivyo mtu ambaye hajaamini Yesu Kristo ashahukumiwa. Lakini hii sasa ndio Great Commission, tume kubwa ambayo Yesu anaambia sisi, tokeni, si umejazwa na Roho Mtakatifu, umekuwa hapo Jerusalem mahali penye nilikuwa naonyeshwa. The next slide, Philemon. Next slide. Yes. Next. There. Tumetumwa. Ambia mwenzako tumetumwa. Yesu ametutuma. Amesema tuondoke Jerusalem ili tuwahubirie injili wengine, ili wasihukumiwe. Amen. That's why we are. Whether in the marketplace where you are, whether in school where you are, whether in college, wherever in your workplace, at home, tumeambiwa tokeni. Go. That's a command. Go. Go to the whole world. So the command are as follows. Number one, preach the gospel. Next slide. Preach the gospel. That's number one. Number one. That's number one. Go back. Yes, go to the world there. Go to the world and preach the gospel to all creation. Verses 15. Here. Whoever believes shall be baptized and be saved. Whoever doesn't shall be condemned. That's the command number one. Go and preach the gospel. Ask your friend, have you gone and have you shared the word of God to anyone? Nimekutuma pia wewe, uliza, umeongea na mtu, share neno la Mungu, ama tumejazwa na Roho Mtakatifu tu, alafu tunakaa hapa tunasema tuko sawa. Hallelujah. No, actually, hii mambo ya kuhubiriwa tu, wacha tuongee tu kweli. Tumejazwa na Roho Mtakatifu. No, tumehubiriwa tu mpaka mchungaji mpaka anasema tafadhali. Lakini sasa tumejazwa na tumeconfirm. Tumeinua hata mikono. Na sasa are we going? We have, how many people are saying we are going? How many? Amen. Praise the Lord. Mungu anaona hizo mikono. Go and preach the gospel. Na hii, the gifts of the Holy Spirit shall be confirmed. Na Mungu hajatutuma bure. Let's go to the next slide. Now, before there, kidogo tu. Oh, okay, fine. The Bible says, I'm here to confirm that and these signs will accompany those who believe in my name. They will drive out demons, they will speak in new tongues, and they will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them.
First, before that, let's look here. Yesu hajatutuma kuhubiri injili bure. Ametupatia tools, equipment. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko peke yetu. So amesema kwamba I also command you to perform miracles. Hallelujah. So enda hubiri, but ametuambia pia kwamba and these signs will accompany you. Everyone who believes in him. He says, in my name they will drive out demons. Hallelujah. Na ukiona mtu anafukuza mapepo unasema kwamba pia huyu inaonekana ni mtu ni pepo. Ni nguvu ambayo inatokana na Roho Mtakatifu ambaye Yesu ametupatia sisi tuende kuhubiri Injili. Una uwezo ya kufukuza mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Let's just read there. Is it Phil? Yeah. Acts chapter 8 verses 4 to 8. Somebody to read there. Can you cast there? Hapa kuna vile wakati umejitolea na umejiachia kwa Mungu, Mungu anaweza kupatia wewe uwezo ya kufukuza mapepo. Sio kwa nguvu yako, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Ambaye tumejazwa. Tumetumwa tokeni, mhubiri Injili na wenye wataokoka mbatize na wataokolewa. Lakini wale ambao wanakataa wao pia washahukumiwa. Na pia wewe mtu ambao uko nje ukihubiri umepatiwa uwezo na nguvu ya kutenda miujiza. Philippians, no, sorry, Acts chapter 8. Can somebody read there? I thought Philemon has yield.
Acts chapter 8, verse 4. It says that, therefore they who were scattered abroad everywhere preaching the word. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. And the people with one accord gave heed unto those things which Philip spoke, hearing and seeing the miracles which he did. For unclean spirits, crying with a loud voice, came out of many who were possessed with them, and many taken with palsies and who were lame were healed. And there was great joy in that city.
Amen. And those who were, when they were in Jerusalem, kulikuwa na persecution ambayo ilikuja, unakumbuka? Sasa watu wafuasi wa Yesu na wale wafuasi wa Yesu na watumwa, I mean the disciples walikuwa scattered wakihubiri Injili. Now Philip ndio huyu. Pia Philip alikuwa wapi lakini? Where was he? Where was Philip? Nani? So Philip alikuwa wapi? Samaria, si ndio? And he did a lot of wonders. Mpaka mapepo, he performed signs. And they all paid close attention to what he had said. For with shrieks, impure spirits came out of many, and many who were paralyzed or lame were healed. So there was great joy in the city. Hallelujah. There was great joy in the city because people were healed. Demons were coming out of the people by a simple man called Philip, who just had obeyed and gone out to preach the gospel. That is one of the signs that will follow all those who believe in Christ. Number two, Philemon B. The next one is they will speak in new tongues. That will follow you. I think hiyo tumehubiriwa. You will speak in new tongues. But this is in most cases your personal edification. Hii ni kuongea na Mungu na kupata siri za Mungu. Upate nguvu na imani yako kujazwa. Hii ni kwa manufaa yako mwenyewe. Speaking in tongues. It's my prayer also you will also be able to yearn to speak in tongues. But I'm importantly emphasizing they will pick up snakes with their hands and they will drink deadly poison. It will not harm them at all. Mungu ametutuma hapo kwenda kuhubiria. Tumetoka Turkana tumeenda Sudan, ama tumetoka Turkana tumeenda Kule hata tunaweza kushika snake, tutakunywa sumu na hakuna kitu itatuumiza. Hiyo haimaanishi kwamba uende ukunywe sumu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mungu kuweka Mungu kwa majaribu. Lakini anasema kwamba kama kuna mtu anaweza cheza na wewe na kuweka sumu kwa sababu umehubiri sana, the Bible says the Lord God will protect you. Hallelujah. Kama kuna mtu anaweza cheza shere, somebody anaweza cheza mchezo na familia yako wakati wewe unahubiri injili mahali fulani na kuweka sumu na kutuma vitu hata ya ukora ya inaitwa hii watu wa kuroga watu, wachawi. Kama kuna mtu anaweza cheza na wewe wakati unahubiri injili, hallelujah. The Bible says none of them will harm you whatsoever, whatsoever, whatsoever. Yani kwa chochote vile, hakuna chochote ambacho kitakuja kinyume na wewe ambacho kitafaulu. Hallelujah. Hiyo ndio tumehakikishiwa wakati tunaenda kuhubiri. Mato. Wakati unaenda kuhubiri injili, which is the last place umeenda kuhubiri injili? Nagis ama wapi? Naipa. Wakati unaenda Naipa, Yesu amekuhakikishia no snake, no poison, no any kind of evil planned against you shall ever prosper whatsoever. Bwana Yesu asifiwe. Nothing. And that is confirmed. That is confirmed. That when we get out to preach the gospel, that the Holy Spirit shall always be able to witness in us, and the power of God shall be with us. Nothing will be able to succeed that is against us. It means God's protection is assured on us. Yani, protection. Who? Ulinzi wa Mungu imehakikishiwa juu yetu. Hallelujah. Briefly, let's just check in Luke chapter 10, hapo verses 9 to 20. Hapo tu briefly as we try to wind up. So tunahakikishiwa ulinzi wa Mungu wakati tunatoka kuhubiri Injili. Luke chapter 10. Somebody to read there. Mtu anasimama tu na kusoma, please.
Luke chapter 10, verse 9, it says, "And heal the sick who are therein, and say unto them, The kingdom of God is come nigh unto you. But into whatsoever city you enter, and they receive you not, go your ways out into the street of the same, and say, Even the very dust of your city, which clings on us, we do wipe off against you. Notwithstanding, be ye sure."
Luke.
I think it is not there.
Sorry?
Look,
10, 19.
19.
look, I have given you authority over all the powers of the enemy, and you can walk among snakes and scorpions and crush them.
Yes. Amen. Yes.
Nothing will injure you. But don't rejoice because evil spirits obey you.
Amen.
Rejoice because your names are registered in heaven.
Amen. Yes. He says, I have given you power over all. That Jesus says, I have given you power. I have given you power over all. I have given you authority to trample over snakes and scorpions and to overcome all power of enemy. Can you imagine? That is the assurance that will accompany us. I've given you power over all powers of the enemy. Can you imagine? Wakati unatoka, tumepatiwa hakikisho na Yesu Kristo kwamba yeye yuko pamoja na sisi na ametupatia nguvu zaidi ya ile ya shetani.
Anaweza kutupiga nayo. Haleluya. Na tunaweza kanyaga nyoka, iwezi kutuuma, iwezi kutuua. Tunaweza kanyaga nge ya kuta. Can you imagine? I was giving an example of this in the homestay, and I said there was a time I just came and somehow nikasikia kitu chini ya mkeka, and then nilikuwa nalala tu from high school, and then we would go to the church and pray, and then you come late, you are tired, like vile umetoka kukesha, and then you are tired, na umelala unasikia kitu inazunguka, nalala kwa mkeka tu, hii mkeka tu ya kawaida. Sasa nasikia kitu huko chini inatembea hivi, ninatoa, ninapeleka mkono kutoa ndio isinisumbue, sifikii. Yani unajua inalala tu, ninapeleka hivi, sifikii. Nikasema wacha ikae. Asubuhi kuamka kutoa hiyo mkeka, vile tunakaanga wa Turkana tunalala nje tu. So kutoa hiyo mkeka sasa kuroll, ile ilipatikana hapo ilikuwa ni areo. Areo ni kwa Kiswahili ni, kwa Kiingereza ni pafada, si ndio? Hey, watu walisema, wow, na wewe ulilala na huyu mnyama namna gani? Hivyo ndio vile Lokorio alistuka. Because that was the name he was in that name. So Areo, hey, na wewe unalala na mnyama namna gani? Hata mimi nikastuka. Lakini baadaye nikakuja nikasema kuna vitu fulani Mungu anatuprotect nayo. Hata unajaribu kufikia lakini haufikii. Na wewe unasema na mbona sipati kitu? Kumbe ni makusudi ya Mungu ili usisumiwe, si ndio? Ili usiumwe, ili usiumizwe. So hata katika maisha yako ninaamini kuna vile Mungu anakuprotect. Unajaribu kufikia hii kitu lakini hufikii, lakini unaanza kublame Mungu. Mbona sipati kitu? Haujui kwamba Mungu ana makusudi ya kuprotect wewe. Bwana Yesu asifiwe. God can protect you when you get out there. You will step on scorpions. You will step on snakes. Na haimaanishi tu scorpion na snake vile tunaona literally, but inamaanisha kwamba uwepo wa Mungu kwa sababu yu juu yako atakuprotect, atakulinda na uharibifu wa namna yote. Bwana Yesu asifiwe. And the last one, they will place their hands on the people who are sick and they will get well. Acts chapter 19, verses 11 to 19. We are finishing. I'm just trying to be disciplined with time. Hebu tusome tu hiyo. Acts chapter 19 verse 11 to 19. Yaani utaweka mikono kwa wale wagonjwa na watapona. Hiyo ni kazi Yesu ametupatia. Kwamba tokeni, enda mhubiri Injili, na ukikutana wagonjwa weka mikono na watapona. Watu mnaona wachungaji hapa wanaweka mikono kwa watu, haimaanishi wanafanya usarakazi, ni vitu ambavyo vimenenwa kwa Biblia. Na wakati unapoweka mkono kwa mtu mgonjwa, kwa hakika watapona kadri ya imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Are we there? Somebody just to read loudly. This time angalia tu, fungua vizuri Acts kutoka 19:11 hapo 19. Soma tu. Spoti, umepata? Please. Somebody with the Bible. Kidogo tu Peter. Anybody? Naona tu Peter. Can we preach with me? Can you preach with me? Somebody. Yes, your name?
Elijah.
Elijah. Yes, Elijah. Yeah, I saw your name somewhere. Elijah. Loudly.
And God wrought special miracle by the hands of Paul, so that from his body were brought into the sick handkerchiefs or aprons.
Hebu soma kwa sauti watu wasikie. And God did great wonders. And even people, handkerchief. Hebu soma hapo loudly tu.
So that from his body were brought into the sick handkerchief of aprons.
Just reading, eh? We are just preaching, eh? Wewe utakuwa unasoma and then I said so that I save on time.
And God wrought special miracle by the hands of Paul,
And God brought special miracles by the hands of Paul. Okay?
so that from his body were brought unto the sick handkerchiefs or aprons.
Look here. Tumeambiwa kwamba and these signs shall follow those that believe in him. In him. In who? In Christ Jesus. That they will lay hands On the sick and the sick will get healed, isn't it? Now this is Paul ameenda mahali anahubiri injili. Kwa kuhubiri tu na kuanza kuomba, wanasema kwamba wagonjwa waliweza kupona kwa kupeleka nini? Handkerchief. Can you imagine? Even your own handkerchief, if you pray and if you believe in Christ Jesus, somebody anaweza ombewa kwa handkerchief yako. Wewe umeombea, kuambia mtu shika, mtu anapona. Unaamini? Do you believe? And that's the Bible. Sio nini, sio usarakasi na sio uchawi.
And the disease depart from them,
Just because of the handkerchief, the disease departed on those people.
and the evil spirit went out of them.
Evil spirit would cry because the power of the Holy Spirit, the power of Christ, which is manifested through his servant Paul, those spirits will not be able to withstand the power, the fire of the Holy Spirit. Hallelujah. And this is the power that is assured of us. We read the other time that we have the power, the gift of the power. If you got it right, the power to heal, the power to lay hands on the sick and the sick get healed by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. And so Paul was there. He's demonstrating the power of God through even handkerchief. The people can get healed. Even the demons would get out and cry, get out of the people.
Then certain of the vagabond Jews, exorcists, took upon them to call over them which had evil spirit the name of the Lord Jesus, saying, We adjure you by Jesus whom Paul preaches. And there were seven sons of one Sceva, a Jew and chief of the priests, which did so. And the evil spirit answered and said, Jesus I know, and Paul I know, but who are you? And the man in whom the evil spirit was leaped on them and overcome them and prevailed against them, so that they fled out of that house naked and wounded. And this was known to all the Jewish and Greek also dwelling.
Hebu kidogo Elijah, hebu rudia hapo. Mbona umeenda haraka? Unaona kuna mtu, kuna vijana, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajatumwa. Get it here. Kuna watu hawajatumwa lakini wameenda kuhubiri na kukemea mapepo kwa jina la Yesu ambao walisikia Paulo akifanya nini? Akihubiri. Sijui mbona hujatoa hapo vizuri. Sasa huyu mtu, hawa vijana wanasema ni vijana wangapi? 7. Is it? How many?
7.
Vijana 7 ya mtu anaitwa nani?
Sceva.
Skeva. Wameenda kuhubiri injili ambao hawajatumwa kama vile sisi tumetumwa, na kuanza kukemea mapepo kwa jina la Yesu ambaye alisikia Paulo akifanya nini? Akihubiri. Hapo Biblia ambaye anataka huyu arudie, anasema kwamba hawa vijana walikemea jamaa, alijaribu kukemea mapepo, na pepo moja kwa mtu ambaye alikuwa amekuwa na uendawazimu, huyo mtu na pepo yake walikuja wakararua vijana nguo mpaka wakakimbia wakiwa uchi. Sijui mbona hujasoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hatari pia kwenda kuhubiri injili ambao hujatumwa. Unasikia Elijah? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari ya kufanya kitu inaitwa, yani you want to copy. Unapata kwamba Pastor Ann anakemea mapepo hapa na hapa pia, wewe pia unaenda unakemea mapepo unasema Bwana Yesu asifiwe. Ama unapata Mark anakemea mapepo ama anaomba na mtu anapona, wewe pia unasema kwamba ninanena upate kupona kwa jina la Yesu ambaye Mark anahubiri. Mapepo anakuambia wewe ndio sawa, Mark tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ama Pastor Han tunajua, ama Bishop Wilson tunamjua. Lakini sasa na wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maswali ambayo saa zingine we have to be filled by the Holy Spirit and then start moving with the power of the Holy Spirit upon us. And let the Holy Spirit be with us. Let the power of God protect and cover us from all those harms. Before you start even kukemea mapepo. Unajua, simama tu hapo hivyo. Kuna vile sisi tunaambiwa kwamba hey, shetani chini chini, toa sauti shetani aone aibu. Lakini shetani anaulizanga swali. Wewe unasema shetani asikie aibu.
Ulikuwa unafanya maybe ulikuwa kwa bar ama tulikuwa na wewe juzi kesha ingine, hiyo ndio maswali ambayo inakuja baadaye. Na Biblia inasema kwamba hawa vijana Skevia, pepo ilitoka kwa mtu fulani. Huyo mtu sijui alifanya namna gani akararua vijana, na wanasema ni mtu mmoja, si ndio? Can you imagine mtu mmoja kurarua nguo ya watu 7? Bwana asifiwe. Hiyo ndio vile shetani anakuwa na nguvu yake. Ukicheza na yeye na kama hujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hujatumwa na unafanya ukejeli, unafanya usarakasi. Mimi naambia wewe mtu wa Mungu usifanye usarakasi na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mzee Daula, how are you? Mungu ni mwaminifu. Na ni mwaminifu kwa neno lake. Wakati anasema kwamba and these signs shall follow all those that believe in me, that they will be able to cast demons and the demons will flee away. That they will be able to step on scorpions, snakes, and those snakes will not harm them. When he says that you'll be able to lay hands on the sick and the sick shall get healed, he means it. Hallelujah. God means it. But it does not mean, or it does not say, those who do not believe in me. He did not say that. He says, those who believe in me, these signs shall follow them. How I pray this morning, that even as we sit here, even as we attend this service, let these signs follow you because you believe in Christ. Hallelujah. Cut. Because of time. Let these signs follow you. Umejazwa na Roho Mtakatifu. Umejazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu umehubiriwa, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Umesikia neno la Mungu kwa muda mrefu na umejazwa na Roho Mtakatifu. How I pray this morning kwamba tusijazwe na Roho Mtakatifu peke yake, bali tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu, tuweze kuondoka na kutimia hii tume kuu kubwa ambayo Yesu ametuambia tutoke tuhubiri Injili. Na wakati tunapohubiri Injili kule nje, nje ya hii kanisa, kule mashinani, kule Kalokol, mahali popote pale ambapo mtakuwa, kwamba ishara hizi itatufuata to confirm the gospel of Christ. Hallelujah. How I pray that even as you speak in tongues, even as you praise with the feel of the Holy Spirit, that these signs shall demonstrate and to confirm the power of God through His word, that you can be able to lay your hand on the sick and the sick shall get healed. I want to mention this. There is a time when God was using me so much until a point where there was a neighbor. I think I shared this at home cell at one point, that there was a neighbor, there was a son of a neighbor who cried the whole night. Then when I, this kid is crying, crying, and then within me I said, no. The Spirit of God confirmed me, Mark, pray for this person. And I know I am filled by the Holy Spirit. So I walked out usiku tu, nikapiga mlango. No, nikapata wanakaa hapo kwa mlango. And the boy cannot sleep, is crying. Nikamwambia babake, leta huyu kijana. And nikauliza, what's the problem with the boy? Sema huyu kijana amelia, ni usiku, hatuwezi ondoka, ni Nairobi. Nikamwambia ilianza lini? Sema ametokelezea tu usiku na sasa hatujui tutafanya namna gani. I took a step of faith on the basis of the word of God. I told, I prayed and said, God, you said your word, and this sign shall follow those who believe in me. I am here, humble myself, forgive me and use me as your instrument. Use me as a healing to this family. Let people know that there is Christ whom I have been preaching about here. And I told them, leta kijana tuombe, amini tuombe, tuamini kwa ajili ya huyu kijana. Tuliomba, na wakati tuliomba, mimi nikaingia kwa nyumba yangu, wao karudi. Asubuhi, okay, nilikuwa nasikiza kwa nyumba tu kijana hatoi sauti, ali. Asubuhi hao watu wakakuja kupiga mlango yangu, wakagonga tu. I was a student, so wanagonga sema, Mark, habari yako? Sikufungua kwanza mlango, nikatokelezea, nikapata ni huyu baba huyu kijana. Kaambia, Mark, kijana alinyamaza. Kijana hatujui kama tutapeleka hospitali ama hatutapeleka hospitali. Mungu amefanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. So kwao walikuwa wananiletea mimi zawadi, ni kama kwamba mimi nina kitu ambacho, ni kama wanataka kunini, okay, sijui, lakini shukrani. Nikamwambia I'm okay, it's okay. Mungu ndiye ameponya huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyo sijui, kwa sababu mwishowe kuna majina mawili ambao walikuwa wamepatiwa, huyu kijana anatajia mimi, na ni mtu kijana tu kama huyu.
So kuna vile wanaitaja kwa jina langu. Nikaona Mungu anatukuka, sio kwa sababu ya kile ambacho nimetenda, lakini kwa sababu ya demonstration ya uponyaji kulingana na neno lake kwa huyo kijana. Mpaka leo hii wakati tunakutana na baba ya huyo kijana, anasema kijana amekuwa mkubwa na ni mtu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hii hiyo family walianza kwenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo fulani ambayo inafanyika kwa sababu ya miujiza ambayo tumeongea hapa ni kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Ukiangalia hapo mahali penye huyo niliambia asimamishe hapo chini, wanasema kwamba watu walishukuru Mungu kwa sababu ya miujiza ambao Paulo alifanya kule alikokuwa anafanya. Na hapo mahali penye tumesoma pia kwamba watu walishukuru Mungu kwa sababu walifurahi kwa sababu ya vile Mungu alifanya miujiza kupitia Philip. Is it Philip? It was Philip. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu wacha Mungu atutumie ili utukufu umrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akutumie kutumia miujiza hizi ili sifa imrudie yeye, sio wewe uanze kupokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna nguvu yako mwenyewe, lakini kwa uwezo na nguvu wa Roho Mtakatifu miujiza haya inaweza fanyika kwa mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo. Kwa sababu anasema kwamba and these signs shall follow all those that believe in me, that in my name you can be able to cast demons. That in the name of Christ Jesus you can be able to lay your hands on the sick person and that person get healed. Si ndio? Na hii ndio tunasumbuka sana. Mbona mnaletea pastor kwa mtu ambao umegonjeka na wewe umejazwa na Roho Mtakatifu? Mbona mnaacha watu wanasumbuka na katika hiyo compound ambao unaishi wewe umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu? Ilhali Yesu amekwambia go. Bwana Yesu asifiwe. Go to the world and preach the gospel. Kwa sababu kwa ile miujiza, kwa ile nguvu ambayo inatokelezea hapo, watu wanaamini kwamba kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Why do you have to sit back and wait and start referring people? Kwamba mwende mpate Pastor Joseph Lotukwe akuombee when you are filled by the Holy Spirit. There where you are in the place, in the workplace. Bwana Yesu asifiwe. And these signs shall follow all of us who believe in Christ. It's my prayer this morning as we finish kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu. Tutoke tuanze kuhubiri Injili, kwa sababu ametuhakikishia, Yesu ametuhakikishia kwamba hakuna chochote ambaye itatudhuru. Nothing will be able to harm us. Hakuna chochote. Tutoke tuhubiri Injili. Haimaanishi kwamba tunatoka kwa hii kanisa na tuanze kufungua makanisa hapo, but tunasema mahali popote ambacho unafanya kazi, hubiri Injili. Jumapili rudi. Sijakwambia uanze uende kuhubiria mtu na mwingine, kwa sababu hiyo ndio command, hiyo ndio Great Commission ambayo Yesu alitutuma baada ya kujaza na Roho Mtakatifu. Tumekaa Jerusalem kwa muda, tumekaa hapa kwa muda. Hebu tutoke tuende Samaria, tuende Judea. Sijaongea mambo ya Juda kwa sababu ya wakati, lakini ukweli ni kwamba Juda na Samaria ni watu ambao hawakuwa na relationship nzuri na watu wa Jerusalem. Can you be able to do that? Wale watu hawana uhusiano na wewe. But that's why Jesus is sending us to the neighbors ambao hawahusiani na wewe. Because you are beginning from your home, you are going to your neighbors. Can you get out and just use the word of God? And God is going to be faithful to his word as you remain faithful to him. Let's stand. Kuna tu praise and worship wakuja hapa tunapomalizia. Peter and the group, please. Let's just trust God as we pray that